Katika hatua nyingine ni kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 9, hii ni jana, huko katika kitongoji cha Nselewe, kijiji cha Mapogolo, kata ya Chokaa, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, mtoto Wile Dota Ulimbe, huyu ni Wile, anaitwa Wile Limbe, ana miaka 4, Msukuma Mpagani, mkazi wa kitongoji cha Nselewe, alifariki dunia baada ya kupigwa na kitu kizito kichwani na kaka yake aitwaye Masanja Mafurahia mwenye miaka 13. Huyu ni Msukuma Mpagani, mkazi wa kitongoji cha Nselewe, ambaye wanasema kwa mujibu wa taarifa za mashahidi kwamba ana tatizo la akili. Ndugu zangu, kifo hichi kinatia huzuni sana. Kwanza ni kaka mtu kampiga mdogo mtu, kachukua kitu kizito kampiga. Huyu mama ukimwangalia mazingira yanakuwaje? Kampoteza mtoto wake wa miaka 4, lakini aliyesababisha kifo ni mtoto wake mkubwa wa miaka 13, kwa kile kinachodaiwa kwamba akili zake sio nzuri. Niwaombe sana jeshi la polisi, tumeshamkamata Masanja Mafurahia, tunaendelea kumhoji na kumtendea kwa mujibu wa sheria. Lakini niwaombe Watanzania na wakazi wa Mbeya mnaotusikiliza, ukiona mtoto wako ana tatizo la afya ya akili, naomba usiendelee tu kumlea kwamba ni mwanangu akae tu, atakuletea madhara hata wewe mwenyewe. Mpeleke kwenye huduma za afya akatibiwe. Hospitali, watu wote wenye tatizo la afya za akili wanapata tiba na wanapona na wanakwenda vizuri. Tukio hili nimeliona ni la pili na linatia huzuni, kwa sababu tukio lingine limetokea wilaya ya Mbarali. Binti ambaye akili zake hazikuwa nzuri kamshambulia mamake kwa kisu, kamuua mamake. Tulipomkamata anasema, jamani, hata mimi nasikitika, kwa nini nimemuua mamangu. Kwa hiyo niseme ndugu zangu na Watanzania na wanafamilia mnaotuangalia, tuangalie watoto ambao akili zao zinabadilika, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako, mpeleke kwenye huduma ya afya akapate tiba, itamsaidia na itaokoa, tutaokoa kizazi chetu kupoteza maisha. Asante.